Bwana, tumefika hapa, ndio New Life Sober House. Tunatoa huduma dhidi ya waathirika wa bangi, mirungi, pombe. Ha, noma sana, noma sana. Bwana, tupo na ndugu yetu Kachala hapa. Ameingia akiwa smart, si ndio mzee?
Ni kweli.
Unaingia sio kinyonge.
Ndio.
Bwana, hebu sema neno, hebu sema neno kwa watu ambao wanakusikiliza au wanatamani kuendelea kukusaidia na ukitoka kwa sababu hii season yako itakuwa iendelee mpaka tuone mwisho wako mwanangu.
Mimi nilikuwa nasemaje brother?
Naam,
Muendelee tu na moyo huu huu, maana mimi nisharidhika kuja hapa soba.
si ndio?
Yaani nakaa kwa utulivu, natulia mpaka ugonjwa wangu uishe.
Si ndio? Eh?
Ndio.
Na ukirudi vipi? Hautarudia, si ndio?
Siwezi rudia tena.
Kwa sababu kama umeweza kuacha unga mwanangu, pombe ni kitu kirahisi sana kuacha, kwa sababu unga ndo noma sana, lakini umeweza kuacha unga, pombe mimi na mimi unaweza kuacha.
Ndio kabisa. Naacha.
Kwa unatamani ukitoka soba ukafanya kazi gani au biashara gani?
Mi kawaida yangu si unajua Mchaga si lazima nifanye uchinga.
Mchega lazima ufanye uchinga,
Naanza kwanza na uchinga.
si ndio? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi baada ya kutoka. Mimi naamini Watanzania wapo wanakusikia na watu wana mioyo mizuri watakusaidia. Kuna namna tunataka tukupe mtaji. Umesema pia huna pa kulala, sio?
Ndio.
Kwa hiyo tutakutengenezea mazingira upate hata geto na nini, si ndio?
Ndio.
Si ndio mwanangu?
Ndio.
Nakubali Kachala. Mama, huyu mtoto wako sasa.
Ndio,
Ni mtoto wako au mjukuu wako?
nashukuru. Anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa mjukuu, lakini kubwa ni mgeni wangu.
Kabisa.
Tutakuwa naye hapa katika nyumba ya upataji nafuu kwa walioathirika kwa utegemezi wa vilewesho.
Ndio.
Yani Sober House. Nyumba yetu inaitwa New Life Sober House ambayo imekuwa inatoa huduma hizo kwa walioathirika na utegemezi wa vilewesho.
Ndio. Safi kabisa. Mama, asante sana kwa moyo wako. Mimi nafurahi sana. Yaani umenipa nguvu, yani umenipa nguvu kwa sababu nilikuwa nawaza ili jambo la Kachala liishie tu kwamba nimeishia kumposti tu. Hapana. Yaani ulivyojitokeza na kusema kwamba utatoa msaada wako kwa nafasi yako, mimi nashukuru sana mno. Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini Mwenyezi Mungu ndo atakulipia mama yangu.
Amina. Nashukuru kwa sababu sisi wote tuna mguso au tuna mzigo na kusaidia jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo hili ni moja ya jambo ambalo Mungu ametuelekeza tufanye, na basi tunamwamini Mungu, au faraja yetu itakuwa pale tutakapoona kwamba Kachala amebadilika, ametoka kwenye maharibiko, amekuja kuwa kwenye utulivu, mtu anayeweza kujitegemea vizuri na kuachana kabisa na utegemezi wa vilewesho ambavyo vimekuwa vinamtesa kwa kipindi kama anavyotueleza, kulala vibarazani, kuvurumaishwa na maaskari.
Kabisa. Safi.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba hali hiyo itakuwa imemwachia, ametoka huko sasa.
No.